Mi nilianza kupiga bunduki marisasi, kupiga marisasi non-stop.
Mm. Mm.
Non-stop.
Mm.
Napiga marisasi non-stop.
Mm.
Huyu Mchina na Mrussia mwenye tulikuwa nao kwa squad moja, si wako kwa pothole zao.
Mm.
Wanashindwa ni attacking iko ama ni aje.
Mm.
Lakini wakichungulia wanaona mimi ndio na act crazy.
Mm.
So mimi naye venye niliwaona wanachungulia, nilichukua bunduki yangu AK-47 nikairusha mbali sana ndio hata ikipata landmine isinifikie.
Mm. Mm.
So nilirusha AK-47 mbali like 10 meters.
Mm.
Bahati ya Mungu haikupata landmine chini.
Na hiyo si ndio gun peke yake uko nayo?
Ni hiyo tu.
Mm.
Sasa mimi nimeamua ku act crazy.
Mm.
Zile marisasi zenye niko nazo nilianza kuzipanga chini, zingine nikirusha kwa mfuko, na inama chini naokota mchanga na kula hadi mchanga.
Mm. Mm. Mm.
Wale sasa wa mabeshte wameanza kukuja kwenye niko.
Mm.
Walituma record kwa commander.
Mm.
Wakamwambia huyu Duncan venye ameanza ku behave, he is not normal, kama kichwa yake imeruka.
Mm. Mm.
Kwa tulikuwa tumezoeana na wao, tulikuwa tunafanya attacking pamoja, but waliona kichwa yangu sasa haiko sawa.
Mm. Mm. Mm.
Wakiniongelesha siongei, mimi si huko huko, si huko huko.
Mm.
Mimi nafanya tu shughuli zangu za mwendawazimu, kudungirishia hizo maburet chini.
Mm.
Huko chini nadungirishia maburet zingine nimeziweka kwa mdomo.
Mm. Lakini na hii time yote ukifanya hizi vitu zote uko sure kuwa umechizi? Kwa sababu unaweza kuwa umechizi.
Sikuwa nimechizi,
Na unafikiria hujachizi na watu.
nilikuwa najua chenye nafanya.
Mm.
Mimi nilikuwa najua chenye nafanya kabisa, lakini niliamua tu ni behave crazy, nitoke kwa hii ngori.
Mm. Mm.
Na bado nilikuwa namuomba Mungu nikifanya hii mambo zenye nafanya, drone isikuje itupate. So nafanya vitu bado nikiendelea kuomba.
Mm. Mm.
So sikuwa mwendawazimu.
Mm. Mm.
Nilikuwa naomba Mungu sana sana sana.
Mm.
Na Mungu alikuja akajibu maombi yangu, sababu walipotuma command, commander alisema kwamba kuna zile brada tulikuwa tunatumia.
Mm.
In case upigwe risasi ya mkono, kuna brada unafaa kujifunga naye very fast sababu ya damu.
Mm. Eh, eh, eh.
Wakaambiwa wanifunge nyuma mikono na waniingiza kwa pothole.
Mm. Mm.
Walifanya hivyo after some few hours, commander akatuma drone.
Mm. Mm.
Drone ikakuja na pingu.
Mm.
Pingu. Sasa wakanitoa ile brada, wakaniweka pingu.
Oh. Mm. Pingu.
Na commander akawaambia kwamba wanivalishe ile poncho na wavae maponchos na wakuwe very careful tukitembea kuelekea yellow zone, wanibebe juu juu tuelekea yellow zone, wakuwe very careful ku landmines.
Mm. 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 Oh, so yellow zone si mbaya kama red zone, si ndio?
Yes.
Mm, mm.
Sasa huko yellow zone akina commander wako huko.
Mm.
Tuliweza kuenda na tukafika yellow zone.
Mm.
Kufika yellow zone nikafika nikatolewa hizo pingu.
Na hii time yote unafanya nini ndio bado wakuwe convinced umechizi? Kwa sababu unajua unaweza fikishwa yellow zone alafu ufurahi. Waje huyu hajachizi.